Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Jumatatu Blue Monday hii hapa ya tarehe 13 mwezi huu hapa wa tano mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mchana huu hapa leo tumekuandalia mengi utaweza kuyasikia hapa. Kubwa kabisa tunaambiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pale tunaambiwa mtandao wa intaneti umekumbwa na itilafu kote Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikia kwa undani hapa. Sababu ni nini mpenzi mtazamaji? Pia tunaambiwa kwamba kampuni za China zimeshinda zabuni za kuchunguza mafuta kule nchini Iraki. Taarifa hiyo tunayo. Kule Afrika Kusini tunaambiwa idadi ya vifo imeongezeka kufuatia kuanguka kwa jengo huko Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji. Na kule katika mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine tunaambiwa makombora ya kushtukiza yamewafukuza raia takribani 4,000. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi uweze kujua nilichokuandalia mchana huu hapa leo. Na tunaanzia nchini Urusi pale ambapo tunaambiwa kwamba Rais Vladimir Putin wa Urusi amemwondoa Sergei Shoigu kama waziri wa ulinzi wa Urusi. Wanasema rais wa Urusi Vladimir Putin amemwondoa mshirika wake wa muda mrefu Sergei Shoigu kama waziri wa ulinzi katika mabadiliko aliyofanya katika baraza lake la mawaziri, Crimea imetangaza. Shoigu mwenye umri wa miaka 68 amehudumu katika wadhifa huo tangu mwaka wa 2012. Nyaraka zilizochapishwa katika baraza la juu la bunge la Urusi zimesema kwamba nafasi ya Shoigu itachukuliwa na naibu waziri mkuu Andrei. Bwana Shoigu amekuwa na mchango mkubwa katika vita vya Urusi na Ukraini. Nyaraka hizo za serikali ya Urusi zimeonyesha Bwana Putin anataka Bwana Shoigu achukue nafasi ya Nikolai katika wizara ya usalama yenye nguvu. Wanasema bado haijabainika kwamba Patrice atapewa wadhifa gani katika mabadiliko hayo. Bwana Shoigu ana uhusiano wa karibu na Rais Putin, mara nyingi anakuambia humpeleka katika safari za uvuvi katika nchi yake ya asili ya Siberia. Alipewa nafasi ya ulinzi licha ya kutokuwa na historia ya kijeshi katika hatua ambayo iliwakera baadhi ya wakuu wa kijeshi katika ngazi za juu. Bwana Shoigu alipata umaarufu kama mkuu wa wizara ya dharura ya misaada pamoja na majanga katika miaka ya 90. Mara nyingi amekuwa na ushawishi mkubwa haswa baada ya Urusi kuivamia Ukraini miaka miwili iliyopita. Na tukiwa tuko pale pale katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraini pamoja na Urusi, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mashambulizi ya kushtukiza ya Urusi yamewakimbiza watu zaidi ya 4,000 huko Ukraini. Gavana wa Kharkiv ameandika katika mtandao wa kijamii kwamba watu karibia 4,073 wameondolewa. Zaidi ya watu 4,073 wamekimbia kutoka katika maeneo yanayozunguka mkoa wa kaskazini mashariki mwa Ukraini Kharkiv tangu siku ya Ijumaa wakati Russia ilipoanzisha mashambulizi ya kushtukiza. Gavana katika eneo hilo amesema siku ya jana. Kwa mujibu wa watu 4,075 wameondolewa, aliandika kwenye mitandao yake ya kijamii, na amesema kwamba mwanamume mwenye umri wa miaka 63 ameuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji cha Kraboke, na pia mtu mwingine mwenye umri wa miaka 38 amejeruhiwa katika mji wa mpakani katika mkoa huo wenye wakazi wapatao 300,000 kabla ya mashambulizi ya siku ya Ijumaa. Wanasema wakitumia risasi pamoja na makombora, vikosi vya Urusi vimekuwa vikishambulia miji pamoja na vijiji katika maeneo hayo. Angalau kitengo kimoja cha Ukraini kimejiondoa kutoka katika mkoa wa Kharkiv wakati vikosi vya Urusi vinachukua udhibiti katika kile inachokiita ni eneo la amani kwenye mpaka wa Russia. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba ndege za kivita zikiwa hewani, huku moja ikiwa na rubani na nyingine haina. Kama unavyoona hapa katika habari picha, wanakuambia kwamba hii anakuambia ni kuonyesha kwamba jinsi gani jeshi la anga linavyoweza kusonga mbele kuendeleza teknolojia yenye kiini chake cha miaka ya 1950. Ndege mbili za kivita za jeshi la anga hivi karibuni anakuambia zilikaribiana sana katika mwingiliano wa kijeshi huko California. Ndege moja ilikuwa ikiendeshwa na rubani na nyingine ilikuwa haina rubani. Ndege hiyo ya pili imeendeshwa na rubani kwa kutumia akili mnemba, huku afisa wa ngazi za juu sana wa kiraia akiwa ndani ya ndege kwenye kiti cha mbele. Ilionyesha jinsi jeshi la anga la Marekani linavyoweza kusonga mbele katika kuendeleza teknolojia yake yenye kiini chake kwa miaka ya 1950, lakini ishara tu ya teknolojia halisi ambayo bado haijaifikia. Marekani inashindana kuendelea kuwa mbele na China.
juu ya AI matumizi yake katika mifumo ya silaha. Mtazamo huu wa AI umeibua wasiwasi wa umma kwamba vita vya baadaye vitahusishwa na mashine ambazo zinachangia kwamba kushambulia malengo bila kuingilia kati wa Umoja wa Mataifa. Maafisa wamesema kuwa hilo halitaweza kutokea kamwe, walau si kwa upande wa Marekani, lakini kuna maswali kuhusu kile ambacho adui anaweza kuruhusu na jeshi halioni njia mbadala isipokuwa kuipatia Marekani uwezo wa haraka. Katika habari picha kama unavyoona hapo, mfano wa ndege mbili za kivita za jeshi la anga la F-16 zikiruka huko California. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo twende kule nchini Iraki ambapo tunaambiwa kwamba kampuni za China zimeshinda zabuni za kuchunguza mafuta nchini Iraki. Wanasema kampuni za China zimeshinda zabuni 4 za kuchunguza visima vya mafuta na gesi nchini Iraki. Waziri wa mafuta wa Iraki amesema siku ya jana, wakati nchi hiyo ya Mashariki ya Kati ikiendelea na mzunguko wake wa leseni za gesi kwa siku ya pili sasa. Leseni za mafuta pamoja na gesi kwa miradi 29 zinalenga kuongeza uzalishaji kwa matumizi ya nyumbani, huku zaidi ya makampuni 20 yakiwa yamepata ufaulu wa awali, yakiwemo makundi kutoka Ulaya, China, Arabian pamoja na Iraki. Kampuni ya China imekuwa ni washirika pekee wa kigeni kushinda zabuni na kuchukua vitalu 9 vya mafuta na gesi tangu siku ya Jumamosi, wakati kampuni ya Kikurdi ya KRA Group ya Iraki ilichukua zabuni 2 tu. Hakuna makampuni makubwa ya mafuta ya Marekani hata baada ya waziri mkuu wa Iraki Mohamed Shia kukutana na wawakilishi wa makampuni ya Marekani katika ziara rasmi nchini Marekani mwezi uliopita. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika, hasa tunadondokea katika ukanda wa Afrika Mashariki ambapo tunaambiwa kwamba mtandao wa intaneti umekumba hitilafu kote Afrika Mashariki. Watumiaji wa mtandao nchini Kenya, Tanzania, Rwanda pamoja na Uganda wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa muunganisho wa intaneti, huku watoa huduma zote Afrika Mashariki wakikiri kumekuwa na tatizo. Wamesema wanajitahidi kurekebisha tatizo hilo. Huduma hiyo ilikumbwa na hitilafu katika nyaya za chini ya bahari zinazounganisha maeneo hayo ya dunia nzima kupitia Afrika Kusini. Mtaalamu wa sekta hiyo Ben Robert aliambia DW Swahili. Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika sehemu za magharibi na kusini mwa Afrika mwezi Machi. Gaulet Galafi ambaye inafuatilia uunganishaji wa intaneti inasema kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi na trafiki kushuka hadi 30% ya viwango vinavyotarajiwa. Gazeti la The Citizen la Tanzania lilielezea kilichotokea kama ni kuzimwa kwa mtandao ambao umeathiri njia kuu za mtandao. Safaricom pia nchini Kenya imesema kwamba inakabiliwa na changamoto. Airtel Uganda imesema kwamba inafahamu kuhusu huduma ya mtandao ya mara kwa mara, na MTN kule Rwanda imesema kulikuwa na suala la uharibifu wa uhusiano wa kimataifa. Malawi, Msumbiji pamoja na Madagascar pia nakwambia zimeathirika kulingana na Cordless Ladal. Wanakuambia kwamba kampuni hiyo kutoka katika Pan Africa ya Liquid imesema kwamba kuwa imethibitisha kuwa kebo moja inayopitia kando ya pwani ya Afrika Mashariki inayojulikana kama Ize ilikuwa imekatwa mapema siku ya Jumapili katika mji wa bandari wa Afrika wa Durban. Kebo zingine zinazounganisha Afrika Mashariki pamoja na Ulaya pia zinapatikana, na hatua kwa hatua huduma inapaswa kuboreshwa kwani data inapitishwa tena. Lakini kwa vile makampuni mengi makubwa yana vituo vya data nchini Afrika Kusini, uharibifu wa kiungo muhimu ambacho Ize hutoa ulikuwa na athari kubwa sana. Tukitoka huko katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, turudi pale Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya vifo imeongezeka kufuatia kuanguka kwa jengo huko Afrika Kusini. Watu 29 wameokolewa wakiwa hai hadi sasa. Timu ya uokoaji zimekuwa zikifanya kazi bila kuchoka tangu wakati huo. Idadi ya vifo kutokana na kuanguka kwa jengo moja nchini Afrika Kusini imepanda hadi kufikia 20, mamlaka za manispaa zimesema siku ya Jumapili jana, huku watu 32 wakiwa bado hawajulikani waliko kwa karibu wiki moja sasa baada ya jengo hilo kuanguka. Timu za uokoaji zimekuwa zikifanya kazi bila kuchoka tangu jengo hilo la ghorofa lilipokuwa bado kwenye ujenzi kusini mwa mji wa Georgia lilipoanguka siku ya Jumatatu mchana, huku wafanyakazi 81 wakiwa kwenye eneo hilo. Watu 29 wameokolewa wakiwa hai hadi sasa. Siku ya Jumamosi, manusura ambao hawakutarajiwa walipatikana baada ya saa 116 kutoka chini ya vifusi vya jengo hilo lililoporomoka. Mamlaka ya manispaa imesema kwamba mamlaka za mkoa zilielezea tukio hilo kama ni miujiza wakati wakikabiliana na muda katika juhudi za uokoaji. Twende tukaangalie yanayoendelea kule nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba mpango wa kuanzisha ushuru mpya umezua hasira nchini Kenya. Wanasema serikali ya Kenya inapanga kuanzisha ushuru mpya na ulioimarishwa katika sheria ya hivi punde inayopendekezwa ambayo imezua ukosoaji mkubwa nchini Kenya. Bei ya mkate inatarajiwa kuongezeka baada ya hazina ya kitaifa kupendekeza kuondoa bidhaa kuu kutoka katika orodha bidhaa zisizokatwa ushuru, orodha ya msamaha na ushuru wa ziada. Gharama ya kutuma pesa kwa simu, muda wa maongezi na data pia inatazamiwa kupanda, huku serikali ikipanga kuongeza ushuru wa ziada wa dola bilioni 2.4 za Kimarekani katika mwaka wa fedha unaoanza Julai. Anakuambia katika mapendekezo yaliyotolewa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliochapishwa na siku ya Jumamosi, serikali pia inapanga kuanzisha ushuru mpya wa magari ambao unafanya anakuambia mwenye magari kulipa hadi dola 750 kila mwaka ili kuendesha magari hayo. Ushuru huo pia anasema ni sehemu ya msululu wa hatua za kifedha zilizoanzishwa na serikali ya Rais William Ruto kufadhili miradi yake mikubwa ya miundombinu pamoja na kijamii. Hatua hiyo imezua ukosoaji mkali, huku wanasiasa pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu wakitaja kuwa ni mzigo mkubwa. Upinzani umetishia kufanya maandamano kote nchini ikiwa serikali itaendelea na hatua mpya za ushuru. Mwaka jana serikali ilianzisha aina kadhaa ya ushuru ikiwa ni pamoja na ushuru wa nyumba uliozua utata licha ya pingamizi kubwa kutoka katika baadhi ya Wakenya. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, hapo hapo nchini Kenya tunaambiwa kwamba shule zimefunguliwa leo hii Jumatatu, lakini bado kukiwa kuna wasiwasi mkubwa kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Shule zinafunguliwa nchini Kenya baada ya kuanza kwa muhula kuahirishwa kwa sababu ya mafuriko makubwa. Polisi pamoja na maafisa wa uchukuzi wametumwa katika maeneo yaliyoathirika kuhakikisha wanafunzi wanafika madarasani salama. Zaidi ya shule karibia 1600 kote nchini Kenya huenda zisifunguliwe kama ilivyopangwa kutokana na mafuriko. Wanasema viongozi wa Kiislamu wameelezea wasiwasi wao juu ya usalama wa wanafunzi na kuomba ufuatiliaji wa karibu wa hali hiyo. Wanatoa wito kwa madereva kuwa uangalifu kwenye barabara ambazo zimeachwa katika hali mbaya. Shule kadhaa zimeharibiwa na mafuriko ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 250 kote nchini Kenya. Shule zilipaswa kufunguliwa tarehe 29 Aprili kabla ya mwanzo wa muhula mpya kusogezwa mbele. Na hapo ndo nafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya mchana, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Nilikuwa nachambua matangazo haya huko na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema.